Pengine kama kijana mdogo na pengine kama akili yangu ilivyo ndogo, naweza nikauliza swali, majibu yatakayopatikana yatafanya ubongo wangu kuwa mkubwa zaidi. Dini mbalimbali, umeimbwa wimbo mkubwa sana wa amani, amani, amani. Sijui sana, ndio maana nimeomba radhi mapema, nikasema kwa akili yangu ndogo, ni kwa nini tunauimba wimbo huu wa amani, amani, amani? Na ni kitu gani pengine kimeonekana mpaka wimbo huu unaimbwa wa amani, amani, amani? Nitatamani kujua. Lakini bii yake, wakati wimbo wa amani unaimbwa, lazima tujitafakari sisi. Maana yake ni kwamba hatutendi sana haki, ndio maana wimbo tunaulazimisha kuimba. Kwa sababu ili amani ipatikane ni lazima tuwe na kitu kinaitwa haki. Walizungumza viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali kuhusiana na kitu kinaitwa haki. Sasa sitaki kuingia ndani sana. Hii amani tunayoiimba pengine imepotea, lakini kuna namna haki imepotea, tunajifichia kwenye amani. Nadhani kwa kila mmoja akiulizwa hapa, akiulizwa kuhusiana na ishu ya amani, anaweza akawa na majibu yake mengi tu, lakini ishu ya haki nadhani kila mtu majibu yake yabaki ndani ya moyo wake, itakuwa siri yake ndani ya moyo wake. Dini mbalimbali,
Upendo, haki na amani.
ninaomba sana, turudi tena tuangalie kwa nini tunauimba wimbo wa amani. Kuna mahali hatutendi haki hapa kwenye haki. Mimi naomba tubadilishe ule wimbo, tusiseme tena amani, tuanze kuita haki, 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 alafu amani itazaliwa. Dini mbalimbali.
Upendo, haki na amani.
Upendo na amani sana.
Asante sana, lakini tuna kitu ambacho tunafaa kuwatendea haki waandishi wetu wa habari.
Naam,
Mtu akisimama, hebu aseme jina, kwa sababu naona maswali yanakuja sana, huyu nani, huyu nani.
sawa sawa sawa.
Kwa hiyo
Ukisimama taja jina lako